Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Miss D. Kazi yangu ni moja tu, kuletea exclusive interview. Leo niko na Juma Lokole, Juma mwenye kichefuchefu chake mjini. Mambo vipi?
Shwari kabisa, alhamdulillah.
Mzima? Ila ndugu yangu anapiga saundi.
Ah, wewe naye Mswahili sana. Wewe unakwambia saa 8 na unakuja hapa saa 9. Kweli utanikutia wapi saa hizi?
Kitu cha kwanza ninachotaka kujua, Juma, kabla ya kuwa Juma Lokole, kwenye mambo ya umbea ulikuwa unafanya biashara ya mchele. Nataka kujua pia tutegemee kumuona Juma kwenye biashara nyingine au sasa hivi hautojihusisha tena biashara?
Kusema sitojihusisha na biashara ni uongo, kwa sababu kama kijana ambaye na ndoto za kuwa tajiri, huwezi kuwa tajiri pasipokuwa kufanya biashara. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo mwakani inshallah Juma atakuja na bidhaa zake, atakuja na kitu kipya kikubwa tu ambacho kinahusiana na masuala ya kuingiza mkwanja. Kwa hiyo lazima niwe na biashara.
Target kubwa ya biashara ni kuwavutia wateja, lakini pia kupata kipato. Utakuja na utofauti gani ambao mastaa wengine wameuanzisha sasa hivi, Juma atakuja kwa staili gani?
Mimi labda niseme ilikuwa mwaka huu nikifanya hiko kitu nikitambulishe, lakini kuna vitu kidogo nimeyumba masuala ya kifedha. Kwa hiyo inshallah mwakani nitafanya. Ni biashara tofauti, siuzi nguo, sifanyi nini, biashara ambayo ya production kama hii ambayo mnafanya nyinyi, lakini sio online TV. Nafanya kukodisha vitu kwenye maharusi. Ma screen yale, makamera kwa ajili ya live za kwenye maharusi na vitu kama hivyo hapo.
Maneno mengi mtandaoni kwenye baadhi ya mashabiki wana comment sana, wasanii hasa wanafanya biashara za nguo, hawana target nyingine. Unahisi ni kwa nini?
Mfuko wa mtu ameona labda yeye fedha yake inakidhi kile ambacho anatamani kukifanya yeye, na marafiki ama wateja, wimbi lake yeye mwenyewe, kwa sababu mtu anakufuata kutokana na wewe, unafanya kitu kutokana na wewe, wewe unavaa vizuri, unapendeza, watu wanakusifia. Kwa hiyo okay, kwa hiyo watu wananisifia, nikifanya biashara ya nguo ina maana nitawavutia watu wengi, umeona? Kwa hiyo mimi nimeamua kwenda kwenye production kwa sababu nimeona wimbi la watu ambao linazunguka ni watu ambao wanapenda shughuli sana, na mashughuli hayaishi, mashughuli kila siku yapo. So nimeamua kujidumbukiza huko kutokana na watu ambao wananizunguka.
Lakini pia hapo hapo kwenye nguo, watu wengi wanalalamika wafanyabiashara hasa mastaa wanauza bei tofauti, yani hawauzi kama vile mashabiki zao ambavyo walikuwa naamini wanaweza kuwauzia mashabiki zao kama fadhila, lakini imekuwa ni tofauti, bei inakuwa ya juu sana. Ushauri wowote kuhusu hiki ambacho watu wanalalamika kwenye comment tofauti tofauti kwa baadhi ya mastaa ambao wanafanya biashara nguo?
Ushasema star na kila mtu anakuwa na target yake. Mfano mimi nataka kuuza t-shirt nauza 100,000. Yule mwingine anauza 25,000. Hujalazimishwa kuja kwangu kununua, labda mimi na yule quality. Unajua sisi wa Tanzania tunaangaliaga vitu vya bei rahisi sana, tuangalie quality ya kitu. Na ndio maana kuna nguo ukivaa sasa hivi, kesho ukifua tu mfuo mmoja tu huitamani tena kuivaa, imepauka, imechanika, imefanya nini, kwa sababu tunapenda kurahisishiwa sana. Lakini tunaona kazi kutoa 100,000 kununua t-shirt ambayo tutakaa nayo, tutakuja kumrithisha hata mjukuu wetu. Umeona vizuri? Kwa hiyo hivyo Watanzania tunapendaga mteremko. Kwa hiyo star anapokuuzia kitu mfano 100,000 t-shirt, kaangalia na quality ya nguo yenyewe, kaitoa wapi na vitu kama hivyo.
Tumeona Juma una Lokole 1 ambayo ni range. Tutegemee kumuona Juma kwenye Lokole 2 kwenye aina gani ya gari?
Ni kitu ambacho najutia pia hata kununua gari yenyewe, kwa sababu kwa nini sikuwekeza katika ujenzi, sikuwekeza katika biashara? Nimechelewa sana. Nimetoa milioni 80 kwenda kununua gari wakati nilipaswa nifanye kitu kikubwa sana. Biashara ingezunguka, ingezalisha hata Lokole 3, 4, 4 na 5. Umeelewa? Nimechelewa sana. Kwa jina langu hivi vitu vinakujaga vinapoteaga, vinaishaga. Sasa hivi ndio wakati wa mimi Juma, tena nimechelewa kweli. Nitakiwa niwe na mabiashara yangu kadha wa kadha huko nyuma. Najilaumu sana kwa kitendo ambacho nimekifanya. Sitokuja kununua gari tena. Nimestopisha hata ujenzi wangu wa nyumba. Sasa hivi napambana kufungua biashara yangu. Lazima niwe na kitu. Haya maisha ya media mitandaoni yanakuja yanapoteaga yanaishaga. Lazima niwe na kitu. Nimechelewa sana.
Kwa mwezi unatumia gharama ya kiasi gani kwenye gari tu peke yake?
Sijawahi kupiga mahesabu kwa sababu gari yangu hainisumbui, haijawahi kunisumbua, ni service tu, labda la service yake 300,000 basi.
Juma umetambulika sana kwenye biashara ya umbea, umekuwa mbea sana. Changamoto gani ambayo umekukutana nayo kwenye umbea na hutakuja kuisahau?
Changamoto kwenye umbea ni zipo nyingi sana. Yaani hilo swala halikwepeki.
Kupigiwa simu na polisi, sijui umemdhihaki mtu, kwenda kuripoti kituo cha polisi, hizo sana tu, sana sana sana. Na haikwepeki kwa sababu wao wanatuletea sisi. Wangekuwa wanafanya private wenyewe ndani, havitufikii sisi, basi sisi tulikuwa hatuna jinsi ya kuposti. Ina maana hata wao wanatuonea, wao wanafanya public na sisi tunavipokea, tunaviposti, ina maana wametaka tuviposti. Wangefanya wenyewe vyumbani mwao, ina maana sisi kuwa hatuna mamlaka, tusingevijua vile vitu. Kwa hiyo hata kupiga simu polisi na nini na nini na nini, ina maana wao wametaka. Na ndio maana umsikia hata msanii mtu kama Diamond hata siku moja eti kumchukua mtu kumpeleka polisi hawezi, kwa sababu anakwambia hivi, nimetaka wewe uposti, nisinge posti, labda nisingekizungumzia, nisingekifanya hadharani, wewe ungekijuaje? Umeona vizuri? Kwa hiyo changamoto hazikwepeki kama hizo.
Tukifika hapo hapo kwenye umbea, hivi karibuni tumeona Jacqueline Wolper aliwashia moto na vitu kama hivyo. Ulizungumzia kuhusiana na watu kupiga picha airport. Yani mtu anaenda kupiga picha airport lakini asafiri, yani inakuwa kama tu ni show off. Unahisi ni kwa dada wa mjini sana hii issue ni kubwa ambacho watu wengi hawakijui, kwa sababu kupitia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wanahisi baadhi ya mastaa wana maisha mazuri, lakini pia watoto wa mjini, lakini ulikuja kuwafumbua na kuambia watu wanaenda kupiga picha. Hii ina ukweli wote?
Hapo umeongea kitu kizuri sana. Mastaa wengi, mimi nawashauri wadogo zangu ambao wapo mavyuoni, wapo majumbani, ambao wanautaka pia umaarufu, wasiwaangalie mastaa wetu. Mastaa wetu wengi wana fake life, wengi wana maisha magumu, wengi waomba Mungu kama wewe ambaye sasa hivi unatuangalia hapa Manara TV. Wasanii wana fake, wana maisha magumu. Yale ya mitandaoni wanatengeneza status nzuri ili wanatafuta pesa kama wewe. Kwa nini? Akiact kwamba ana maisha mazuri, ina maana hata zile brand zile zinazotaka kufanya naye kazi, mtu anakutafakari na kuangalia juu mpaka chini, wewe akupe kiasi gani. Kwa hiyo which sio mbaya, lakini usiige maisha yao ya mtandaoni. Hakunaga maskini. Wewe star gani ambaye mtandaoni alishai kula ugali na dagaa, labda ugali na mrenda, ushai kumuona kapost kwenye page yake? Hakuna. Umeelewa vizuri? Lakini wapo mahotelini 5 star, wanakunywa mafungo mashampeni manini, ndo lifestyle yao. Hawapostiki majumbani mwao hata siku moja. Umeelewa vizuri? Na kingine kuhusu Jackie kwenda airport kupiga picha na nini, katika hali ya kujitafuta. Hakutakiwa pia kupanic. Nilimwambia hukutakiwa kupaniki kwenye kujitafuta, kila mtu ana njia zake za alizopitia. Umeelewa vizuri? Tukianza kufungua kinywa, mimi nimepitia, mimi kama Mijuma nilijitafuta, nilianzia mcheza show, nilianza kunengua kwenye mabenzi, nimesafiri mpaka sasa hivi nimejipata, huwezi kunirudisha tena kule nyuma. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo nimepitia mimi katika hali ya kujitafuta. Jackie, wasanii wenzie ndio walikuja kutuambia Bongo Movie kwamba kweli Jackie alikuwa anaenda airport na mabegi anapiga picha. Umenielewa? Anapiga picha, anarudi, anakosoma comment Zari alikuwaga mganga zamani, wa kienyeji na alikuwa na marehemu, mimi ndo nakupa, usitaki kusubiri usiulize maswali mengi.
Alikwambia mwenyewe Zari?
Na marehemu aliyekuwa marehemu mume wake, katika hali ya kujitafuta kuna walivyopata pesa. Sasa hivi Zari yule pale bosi ana mamilioni ya pesa, mabilioni ya pesa benki, maisha yake yanaendelea vizuri katika hali ya kujitafuta. Kwa hiyo usikatae ukweli kwa sababu umejipata. Basi wewe tangia mdogoni ungetoka maisha ya kifahari huko kwenye uigizaji ulifuata nini? Ungewaacha wenye njaa basi. Kwa hiyo which sio mbaya, nilimwambia na alinielewa mwenyewe.
Lakini nataka kujua pia umbea gani ambao Juma hataweza kufanya, yani kwa mtu ambaye utaweza kumfanyia umbea, ukiletewa labda umbea na unaweza kuwa umfanyie, hauwezi kumfanyia hata kama ikitokea unapewa hela zaidi ya milioni.
Watoto. Mtoto wa star yoyote, hata kama mimi nachukiana naye, siwezi kuposti watoto kwenye peji yangu wala hata awe amefanya nini, mtoto wa aina yoyote wala mzazi yoyote. Mimi bora uniite tu oh Juma muoga, lakini mzazi wa mtu siwezi kumposti kwa sababu yule ni mama yangu. Hata nimkute pale anatembea kwa miguu, mimi nitamshikia kikapu, mama shikamoo, naomba nikusaidie kikapu, nikupelekee kwenye gari, ama unaelekea wapi nikusindikize. Nipo hivyo kwenye fomu na ndio nilivyolelewa hivyo na mama yangu. Naheshimu mzazi wa kila mtu, naheshimu mtoto wa kila mtu kwa sababu nina mtoto pia. Na watoto hawa wawili wananiangalia ninavyomfanyia yule, one day yes mwanangu atakuja kufanyiwa huko shuleni na watoto wengine. Kwa hiyo naheshimu sana hiko, nakiogopa. Bora tukandamizane sisi. Mimi na wewe tukichambana, wewe unaingiza, mimi naingiza, mimi nakupa wewe fame na kuongezea kama una jina, wewe unanipa mimi matangazo kwenye akaunti yangu, nafanya matangazo, mwanangu anaenda shule. Kwa hiyo tubabizane wenyewe tu kama vijana, lakini sio wazazi na watoto. Haipendezi.
Lakini pia
Eh?
Hamisa Mobetto, umeona this week umemwataki sana.
Sijamwacha.
Lakini pia kuhusiana na Kajala, tunajua kipindi ambacho yupo na Harmonize ulikuwa hamna maelewano mazuri. Baadaye baada ya kuachana na Harmonize mlikuwa mnawasiliana na vitu kama hivyo. Nataka kujua nani alianza kumtafuta mwenzie?
Na hisi wote tulitafutana kwa sababu baada ya kuachana, nilienda Mwenge, nilipita na kispika. Alinitafuta akacheka sana. Alicheka sana. Kwa hiyo ndo mwanzo wa rafiki yetu tulirudi hapo. Kwa hiyo ina maana tulitafutana wote. Na nakumbuka kipindi hiko alikuwa South Africa.
Na ikitokea Kajala amerudi kwa Harmonize raundi ya tatu itakuwaje kwako?
Dada, tema mate chini na haitowezekana mpaka ardhi na mbingu vinapokuja kukutana pamoja, kama vitakutana inshallah. Jamani, haitokuja kuwezekana na nishazungumza hilo. Mganga wangu mimi namwamini vibaya mno na anafanya kazi nzuri sana. Hajawahi nilia hela yangu. Haitokuja kutokea.
Lakini kipindi kile uliongea vile vile.
Anamchukia kuliko kitu chochote dunia hii. Kajala anamchukia, yani katika wanaume ambao anajuta kukutana nao ni yule bwana. Nisikufiche hilo ndo nakwambia hiyo.
Lakini pia kuna issue ya Hamisa, hivi karibuni ilikuwa birthday yake na watu wengi walikuwa wanaongea kutokana na Kelvin kutomposti, lakini baadaye alimposti kupitia Insta story yake. Uliposti na kuandika una mashaka na hili penzi. Kwa nini una mashaka na penzi la Hamisa?
Hamisa mfanya biashara. Ukimletea pesa, ukisema unataka ujibrand, hawezi kukataa pesa, hawezi kukataa pesa. Mfumo wa penzi lao ni mfumo ambao yule jamaa alikuja anataka fame kwa sababu Hamisa ni maarufu na sio wapenzi. Sio wapenzi.
Lakini unaonyesha kabisa ni wapenzi ambao yani wapo
Hamisa mwigizaji mzuri sana dadangu. Wenye hela bwana, wewe mwekee vibunda yako hapo, hata nywele atakufumua ndugu yangu. Kwa hiyo vitu sio wapenzi.
kwa hiyo ni exclusive, sio wapenzi.
Mimi ninakataa leo mpaka kiama. Sio wapenzi. Hamisa mpenzi. Sio na Hamisa ilivyokuwa na Diamond. Pale unajua bisa hili hapa kuna penzi. Unaliona kabisa penzi shata, sio maigizo, maua mengi, mara si kitu gani mengi, mara si kitu gani mbabaifu, kama ni mwanaume mbabaifu wa nini, anamchoresha tu dada yangu. Kwa hiyo ukiangalia Kevi alipita, baada ya siku mbili tatu, baada ya miezi miwili mitatu alikuja kijana mmoja hivi Hamisa kama anamnyosha kahawa si nini. Kwa hiyo yani ni watu ambao wanataka kujulikana kwa sababu ya biashara zao, hakuna mapenzi.
Lakini pia uliposti picha ya Hamisa pamoja na Masharavu ukasema ili vazi sio mtu wa kwanza kuvaa Hamisa, Masha ndo aliwahi kulivaa, ikimaanisha kwamba Hamisa amekopi kwa Masha.
Ni sio kitu cha ajabu kuchukua idea. Mbona watu wanawaiga wakina Nicki Minaj, wakina nani? Ni kweli Hamisa akamwangalia Masha na Masha ile picha pendwa kabisa kwake. Masha ndo anaweza kupiga toka mwaka juzi kama sijakosea. Kwa hiyo ni picha nzuri. Ina maana alivutiwa na picha ya Masha, alitaka ubunifu wa tofauti, which sio mbaya hata kama ndo alifanyia Nigeria, lakini ndo idea ya Masha kibongo bongo. Japo ile ni kabila la vazi la makabila fulani huko nje ya nchi, lakini kibongo bongo wa kwanza kuvaa ni Masha. Yeye Hamisa wa pili, ina maana yeye ndo kaiga. Ingekuwa Hamisa kavaa wa kwanza, Masha tungesema Masha.
Amazing.
Kwa hiyo Hamisa kaiga kwa Masha. Role model wake Masha. Hamisa role model wake Masha.
Lakini pia nataka kujua kuhusiana na Aristotle. Nishawahi kufanya mazungumzo naye, alizungumza kwamba watu wanasema nyumba sio yake kutokana na kile watu wengi hawakuamini kile ambacho walikiona. Walitegemea kuona nyumba ya kawaida, lakini amekuja kufanya maajabu makubwa kutokana na ujenzi wake wa nyumba ambao umeufanya. Na alizungumza baadhi ya watu ambao mlimfuata kwake na kuwafukuza, lakini alithibitisha na kusema nyumba ile ni ya kwake mwenyewe. Kwenye hili una neno lolote la kuongea?
Nyumba kila mtu anajenga nyumba. Mwijaku anajenga nyumba gorofa moja Kigamboni, mimi najenga nyumba Kigamboni inshallah. Baba Levo anajenga japo hajawa wazi kuitangaza. Kwa Aristote kujenga nyumba inawezekana kujenga nyumba labda kwa sababu ya ubora wa nyumba ambao amejenga yeye. Mbona Peter Msechu kajenga? Ana kazi gani? Si kazi yake hii ya sanaa. Kwa hiyo kwa nini Aristote asijenge nyumba? Ni vitu vya kawaida. Kitu kilichotutia mashaka na wasanii wetu wanatutia mashaka ni kitu kimoja. Wamekuwa wazi kwa kila kitu kutuwekea hadharani. Kwa nini mtu kama Aristote hajatuwekea hati zake za nyumba, viwanja na vitu kama hivyo hapo? Na ndio maana watu wanasema kwamba kuna mkono wa mtu Aristote ambao yeye amewekwa tu kama kivuli. Kuna apartment nyingine zinajengwa pale kwa ajili ya kukodishwa na vitu kama hivyo. Light kama kile anachokifanya kila siku, anatutangazia jamani nywele hii original, sio kitu gani original, umeelewa? Tusingepiga. Kwa nini tujaenda kudai TIN number ya biashara? Kwa sababu tunajua ile kweli biashara ya Aristote. Na alishawahi mwenyewe kuposti. Kwa nini hati ya nyumba imekuwa mzito kabisa kuposti? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo atuaminishe wa Mbeya kwamba hati ya nyumba Stote fulani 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 bin fulani au ya mke wangu fulani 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 fulani, vinawezekana, simple tu. Na ndio maana mpaka leo tumekuwa na question mark. Hati ya nyumba ya Mwijaku tumeiona, Bado tunaitafuta ya Baba Levo. Baba Levo anajenga, hatujaona hati yake ya nyumba. Kwa hiyo tuwezi kusema tu Baba Levo anajenga. No. Yeah. Mimi ya kwangu ikikamilika nitaweka hati ya nyumba ubaoni.
Lakini pia Harmonize aliwahi kuzungumza kwamba wimbo wake wa Single Again ndio wimbo ambao umefanya vizuri sana mwaka huu. Ukiachana na watu wengi wameachia nyimbo, lakini kwake nyimbo ya Single Again ndio wimbo bora. Lakini jana Spotify wametangaza kwamba katika nyimbo 5 ambazo zimefanya bora kwenye mtandao wa Spotify wameitaja Single Again ya Harmonize ambayo ndio imewakilisha Tanzania peke yake. Hii kwako imekaje? Kuna ukweli ambao Harmonize aliwahi kuzungumza, lakini pia mtandao wa Spotify wametuthibitishia hilo siku ya jana.
Spotify kwanza wanatokea wapi? Akina nani hao? Wanatokea wapi? Wana akili sawa sawa.
Lakini wamechukua kwa upande wa Afrika katika nyimbo tano ambazo zimesikilizwa, sio kwa mwaka wote, kwa mwezi huu, kwa miezi hii ya karibuni, bado hujafunga hesabu ya mwaka.
Kwa gani? Hivyo wana akili, wanaijua shu wao. Wana akili timamu wao. Eh? Hivyo wanaijua komando ya nanili yule nani anaitwa nani yule?
Ya Jinako
Sio komando ya Jinako bwana. Mavokali wanaijua ile. Nini komando inaitwa komando nini ile? Mapopo, wanaijua mapopo wewe. Wao wana akili sawa sawa wao. Hakuna janja janja imepita katikati. Wanaijua ya mavokali ile mapopo wewe. Wanaijua su wewe. Su dunia bobu. Wapumbavu, achana nao. Hawajielewi hao.
Okay, sawa, sorry. Jana ulishare video kuhusu namna ambavyo
kuhusu Harmonize alivyokuwa ameisambaza video ambayo kuhusiana na ambavyo alikuwa yupo kwenye show, lakini video ambayo imeonyesha haina maadili, watu wengi sana imezunguka, lakini kwako uliposti na kusema huu ni udhalilishaji na ukamzungumzia kwamba Diamond angekuwa Diamond ingekuwa ni kesi na watu wengi wangezungumzia sana, lakini kwa Harmonize imekuwa ni kitu ambacho watu wamefresh na kinapita kimya kimya.
Swadakta. Hey, hey. Sio huyo tu.
kulaumu sana wewe, wanawake wengi wamekulaumu wewe.
Nani? Wanawake wamenilaumu mimi. Ndio uone kwamba wanawake ni viumbe vya ajabu. Lakini lile swala ingekuwa Diamond ndo kalifanya vile kwenye stage. Imagine ile uchezaji ule. Diamond ndo kacheza vile kwenye stage. Imagine dunia mpaka bendera ingekaa nusu mlingoti ya chama. Ndugu yangu, wangetoka viongozi, wangetoka kina nani, wangezungumzia wapi, wangezungumzia wapi. Lakini yule aka umekaa labda kwa sababu jina lake sio kubwa duniani, watu hawamfahamu. Unajua wakati mwingine usikatae kuzungumziwa. Unazungumziwa kwa sababu jina lako ni kubwa. Yule anayekuzungumzia na yeye ataenda mjini. Kuna watoto ambao wamekaa wapo wanaangalia, wanakupenda wewe, wanakuona vile unamchezea vile mtoto wa kike. Yule mtoto wa kike ana mtoto wake nyumbani, mama anafanyiwa vile. Otherwise yule huwezi jua yule binti pale ni sehemu ya starehe. Yule binti alikuwa amelewa. Na mtu ukijua vikisha kuchukua vyombo lolote unafanya. Umeelewa vizuri kama una akili vizuri. Kaitwa kaenda pale, labda anajua tu kucheza kawaida, kalikuta kuyakuta kajikuta yupo mtandaoni. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wewe sasa kama msanii, kama kioo cha jamii, utakiwa ujimanage. Ujue huyu ni kama dada yangu, huyu ni kama shangazi yangu, sitakiwi kumfanyia hiki. Sio kila kitu unafanya watu wanakuangalia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo angefanya Diamond, mbona topic ingekuwa wiki nzima? Sheikh, ingekuwa wiki nzima, viongozi wangetoka serikalini huko na kwamba na makoti yao begani, wangechukua na mapresi, mama Diamond asimamishwe miezi 6, afungiwe miezi 12, Diamond angefanya hivi, Diamond angefanya, lakini yule labda kwa sababu jina lake hafifu. Na yake Diamond ukimzungumzia ndugu yangu Sheikh, unazungumzia mpaka Nigeria video yako inafika.
Lakini pia umesema penzi la Haji Manara pamoja na Zai ndio mtu ambaye uliwaunganisha. Yani Haji Manara alikufuata ukamuunganisha Zai, lakini kupitia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi sana wanamwataki Zai kutokana na kile ambacho kinaendelea, wanamsema vibaya.
Wanamsema nini?
Ukiwa kama mbea kwenye hili unalizungumziaje?
Wanamsema nini? Wanataka Haji Manara na dada zao au mama zao wakubwa majumbani kutoka Kigilagila huko. Atembee na wewe. Haji yupo single, Zai yupo single. Kwa nini sasa wasiwe wana mahusiano? Lazima wawe na mahusiano. Zai mtoto mzuri, kapanda juu mashallah, mtoto mzuri, hana harara, hana michirizi. Ukiangalia kifua chake kinakufokea, kinakuita tu come here, come here Haji Manara, come here. Mtoto amekaa chini anakuna nazi, cheki kaka hivi namba 6. Mrembo kapanda hewani, ndio yule. Unakuwaje na mwanamke mfupi jamani, kama kinu cha kutwangia kisamvu? Kuwa na mwanamke mrefu, mwanaume wewe mfupi, hata unapombusu kidogo. Hebu tutesti mitambo. Wewe sogea huku. Uwe vipi na mbona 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 mbona?
Lazima ukimkisi kidogo unamwangalia utosini. Maana kuna wengine wanawake wengine hapa wanakuwa na matatizo ya nywele hapa. Unamwangalia, uko sawa, umekamilika. Okay, unambusu kwenye paji la uso. Hivyo, lakini wote viburushuti, wote hamueleweki. Jamani, penzi la watu wafupi inakuwa na misukosuko sana. Jamani, Haji Manara mwacheni apumzike. Wanaomsema wote wanamuonea wivu bwana, wanamtaka Haji Manara. Ndio hivyo.
Shukrani sana Juma.
Asante.
Karibu tena Manara TV. Bwana huyu alikuwa Juma Lokole. Nadhani umesikia vitu vingi sana. Tumezungumza mambo ya kiumbea, lakini pia kuna maswali ambayo tumemuuliza kuhusiana na biashara. Amezungumza vingi sana. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Mtu ambaye amefanya tuonekana vizuri kabisa anaitwa Nodi 7. Bye.